Uzima. Na somo linasema chanzo pekee cha uhai au chanzo pekee cha uzima. Sasa nikupeleke katika kitabu cha Mwanzo. Yaani kama ukitaka uielewe Biblia kwa wepesi, elewa Mwanzo 1 na 2 ni kama muhtasari wa Biblia nzima. Tunapokwenda kutafakari neno la Mungu kama chanzo pekee cha uhai, chanzo pekee cha uzima, cha nguvu na cha kila kinachoendelea hapa duniani, na tunakwenda kuangalia namna ambavyo chanzo hiki kinaweza kwenda kuwa chanzo cha uhai wa mambo yako yaliyokufa. Chanzo hiki kinakwenda kuwa chanzo cha uhai wa amani iliyopotea kwenye maisha yako, chanzo cha uhai wa maisha bora ambayo yamepotea kutokana na mateso ya dhambi, na utafurahi sana. Sasa nikupe mfano wa vitendo, maana tunaingia kwenye darasa, tuingie laboratory ya uwezo wa neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu, ambao neno hilo hilo ndio Kristo likifanyika mwili, anasema ndio chanzo pekee cha uhai. Why? Kwa nini? Mwanzo 1 mstari wa 11 anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Anasema ikawa hivyo. Sasa angalia hii sayansi. Mungu akasema nchi na itoe matunda na majani na vitu kama hivyo. Biblia inasema mwishoni, navyo vikawa kama ambavyo neno limesema. Sasa matokeo ya kile ambacho neno limekisema, Mwanzo 1:12, nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambayo mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Yaani sikiliza, Mungu akasema nchi na itoe majani moja, mche utoao mbegu mbili, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi, ikawa hivyo. 12 anasema, je, hicho neno ambacho imekisema, je, kilitokea kama ambavyo limesema neno? Anasema nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Sasa unajifunza nini hapa? Tunaangalia sayansi ya uhai. Sayansi ya uhai imefichwa ndani ya neno la Mungu. Sasa hapa Mwanzo 1:11 neno la Mungu linatamka ya kwamba nchi na itoe matunda na majani na package yote, na akatoa description, ufafanuzi wote wa kile ambacho neno linataka nchi itoe. Mwanzo 1:12, matokeo ya lile neno lililotamkwa na Mungu, nchi ikatoa majani, ikatoa matunda na mfumo na maelekezo vile vile kama ambavyo neno la Mungu lilisema. Unajifunza nini mpendwa? Unajifunza kwamba kumbe neno la Mungu chochote linachokisema kwenye maisha yako, ukiamini, kinao uwezo wa kufanyika mwili pasipo msaada wa kitu kingine chochote. Nataka kusema nini? Kwa nini anasema nchi itoe matunda na matunda yenye mbegu ndani yake, na kinatokea kama vile vile ambavyo imesemwa? Alisema utokee mti na matunda, yakatokea. Mwanzo 12. Mwanzo 29 anatoa agizo. Sasa chakula chenu mwanadamu, anaambiwa Adamu na Eva, itakuwa ni kila mti utoao matunda na mboga mboga na vitu vikaorodheshwa pale. Kwa kuna connection kati ya hiki ambacho kimeumbwa Mwanzo 1:11 na hiki ambacho anapewa mwanadamu kula. Sasa unapokula unapata uhai. Chakula cha asili cha mwanadamu kilikuwa ni mzao wa ardhi.
Mambo ya nyama yalikuja baadaye, baada ya gharika la Nuhu. Ndio maana Mungu akamwambia wale walio safi waingie sabasaba, maana alijua mvua itanyesha na gharika itaharibu nchi, kwa watahitaji chakula, wataanza kula wanyama. Lakini wanakulaje? Biblia inasema ukipa kila kiumbe chakula chake. Anayedetermine yule nini ni Mungu aliyekuumba, sio wewe uliyeumbwa. Kwa hiyo akamwekea mfumo wa vyakula. Sasa chanzo cha hiki ambacho Mungu anamwambia mwanadamu utakula kimetokea tokeaje? Chanzo chake ni neno la Mungu lilosema kiwepo. Kwa kumbe pasipo neno pasingekuwa na majani. Pasipo majani tusingekuwa na chakula. Lakini unasema mbona nakula nyama, nakula mishikaki, nakula matunda, mayai, maziwa, si majani. Yaani hivi unavyokula, huyu mnyama alikula majani akatengenezwa yeye, wewe umekuja kumla katika ile food chain, wewe umekuwa ni kama mtu wa tatu kwenye ulaji. Lakini chanzo ni haya majani, ambayo chanzo cha hayo majani, chanzo cha hayo matunda, chanzo cha uwepo wa huyu mnayekula ni neno la Mungu lilotamka maneno haya. Kwa utagundua kumbe chanzo cha uhai na propagator, mwendelezaji wa uhai, ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Na ndio maana Mungu anajumuisha sasa, anakuweka connection yako na chanzo cha uhai ambacho ni neno la Mungu. Anasema wewe mwanadamu ni majani. Kwa maana ya kwamba tukikata food chain yako cha chanzo cha haya majani ambayo yamempelekea hata ng'ombe akala, ukala we ng'ombe au ukala mchicha moja kwa moja, you are no longer alive. Hauko hai tena. Biblia inasema mtu yule amefananishwa na mtu mwenye akili ambaye alisikia neno la Mungu akalifanya. Amefananishwa na mtu aliyejenga maisha yake juu ya mwamba. Mvua iliponyesha, mafuriko yalipokuja, upepo ulipovuma, tetemeko lilipotikisa, alibaki kuwa imara. Mtu mwenye akili ni mtu ambaye amejenga maisha yake juu ya neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu ndio chanzo cha uhai wake. Mtu mwenye hekima ni mtu ambaye amesimika maisha yake na familia yake juu ya neno la Mungu. Ni mtu ambaye ana urafiki mkubwa sana na neno la Mungu kuliko maneno ya watu. Maneno la Mungu lina uwezo wa kuleta uhai. Kwa lenyewe ni uhai, lakini maneno ya watu, maneno ya adui ni magugu, yanaharibu. Yesu anauliza, hatukupanda mbegu njema, magugu yametoka wapi? Anasema usiku mlipolala, yule mwovu alikuja akapanda. Kwa mapandikizi ya maneno ya watu na ya yule mwovu kwenye maisha yako yana uwezo wa kuathiri hata uhai wako. Lakini upanduaji wa neno la Mungu kwenye maisha yako lina uwezo wa kuleta uhai kwenye kila eneo lililokufa, linaloelekea kufa, linalopoteza mwelekeo kwenye maisha yako na kulifanya kuwa jema na jipya tena. Kwa lengo la somo la leo ni kuhamasishe, ni kutie moyo, ni kutie nguvu. Mahali pengine Mungu anasema nalituma neno langu, nalituma neno langu na kuponya ugonjwa wako. Kwa kumbe hata kuna uhusiano mkubwa kati ya uponyaji na neno la Mungu. Kwa sababu ugonjwa, mtu anapougua ukaona amekonda, maana yake kuna vitu vinakufa kwenye maisha yake. Kuna seli hai zinakufa, zinaondoka. Kuna ukisikia cancer cells, ni seli zenye ambazo zinaleta hali ya kufa kwenye maisha. Lakini unaposikia neno la Mungu, maana yake neno linalohuisha, lenye uwezo wa kuleta uhai. Na ndio maana kuna vitu ambavyo hauwezi kuvipata kwenye dunia hii kupitia elimu, kupitia usomi, kupitia sayansi, isipokuwa kupitia neno la Mungu. Kwa mfano, natafuta mtu mwenye adabu nzuri duniani. Hauwezi ukapata adabu kupitia kusoma. Ndio maana hakuna digrii ya adabu, hakuna digrii ya utu wema, hakuna digrii ya kujitawala, hakuna digrii ya upendo. Ni vitu ambavyo ni matokeo ya Nguvu iliyo ndani ya neno la Mungu ambalo ukiliweka ndani yako linakuletea tabia na mabadiliko bora ambayo huwezi kuyapata kupitia secular education, elimu ya kawaida. Nataka niseme nini sasa? Biblia inasema maneno niwaambiayo ni roho na tena ni uhai, na tena ni uzima. Tunapozungumzia neno la Mungu tunazungumzia uzima. Ikiwa unaona kuna vitu vinakufa kwenye maisha yako, ikiwa unaona kuna matokeo, kila ukifanya jambo lako matokeo yako yanakuwa ni vibudu, matokeo mfu, matokeo kifo, na habari njema kwako kama ukiamua kulifanya neno la Mungu kuwa rafiki yako nambari one, nambari moja. Ngoja nikwambie, nambari moja sio Chama cha Mapinduzi, kwa wanasiasa wanaimba hivyo. Nambari moja sio elimu. Nambari moja katika maisha sio marafiki. Nambari moja ni rafiki bora ambaye ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ndiye Kristo. Kristo is an incarnate word of God. Ni neno la Mungu ambalo limefanyika kuwa mwili. Kwa hiyo nina habari njema sana kwako katika siku hii ya leo. Katika siku ya leo tunaendelea kuangalia nguvu ya neno la Mungu ya kutoa uhai kutoka katika kitu kisichokuwepo kikawepo. Lakini pia Mungu kupitia neno la Mungu ameweka mfumo ambao umekuongezea uhai kupitia chakula. Kwa badala ya kuabudu chakula, abudu neno ambalo limesababisha uwepo wa chakula. Na neno lenyewe ni Yesu Kristo ambaye anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika ambacho kimefanyika pasipo yeye. Anasema hilo neno lao likawa ni uhai. Anasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ngoja nikwambie, ukichagua kuwa mtu wa neno, maana yake umechagua kuwa mtu wa uhai. Na ukichagua kuwa mtu wa uhai, umechagua kuwa mtu wa nuru. Ukichagua kuwa mtu wa nuru, ukiwasha taa haihitaji kelele, giza linaondoka lenyewe. Neno la Mungu maishani mwako ni nuru. Kristo ndani yako ni nuru. Giza halitakuweza kabisa. Je, mpendwa, na wewe umetamani kama mimi kuchagua maisha ya nuru, maisha ya neno? Ili giza, hushughuliki na giza, unashughulika na nuru. Nuru ikiwaka, giza linashughulikiwa na nuru. Neno lililo ndani yako ndio kiboko cha giza iliyo ndani yako. Toa giza, weka neno, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Mwisho nikupe mfano ambao Yesu aliutoa. Katika moja ya stori zenye nguvu ambazo Yesu alizitoa ni stori ya mpanzi. Anasema mpanzi alipanda mbegu, akapanda mbegu nyingine zikaanguka katika miba, nyingine zikajaribu kuota, zikasukwasukwa na hazikutoa matokeo. Lakini hii story mimi inanifurahisha sana kwa habari ya mbegu iliyoanguka katika udongo mzuri, na maana ya mbegu iliyoanguka katika udongo mzuri. Katika Luka 8 anasema, na nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, anasema zikamea, zikazaa 1 kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, akapaza sauti akasema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Sasa wanafunzi wakamuuliza, maana mfano huo ni nini? Tuache za juu, twende kwenye maana ya mwisho. Anasema, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa moyo mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda. Kwa nini? Kwa uvumilivu. Kwa anasema nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea, zikazaa 1 kwa 100. Ratio ya mbegu na matunda ni 1 kwa 100. Kwenye hesabu tunasema ni exponential result. Mbegu moja ya muhindi ina uwezo wa kutoa mche wa muhindi. Mche mmoja wa muhindi ukizaa mahindi mawili.
Kuna punje zaidi ya 50, hata ikiwezekana 100 za mahindi ambazo ni mbegu nyingine ambazo tukisema tuzi expand na zenyewe zitazaa mahindi mengi, na baadaye unapata magunia magunia na magunia. Hii ndio mfumo ambao Mungu ametuwekea wa mbegu. Hivyo hivyo ndivyo kinachotokea kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ambao utalipanda kwenye moyo wako kwa unyofu wa moyo, matokeo yake ni ya kushangaza sana. Ni exponential results, ni matokeo yenye kutikisa kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa nataka nikutie moyo mpendwa, anza kupanda mbegu ya neno la Mungu kwenye moyo wako. Ukipanda mbegu ya neno la Mungu kwenye moyo wako, matokeo yake ni ya kushangaza. Unapanda moja linatoa 100. Naposema linatoa 100, maana yake nini? Matokeo yake yanakuwa ni multidimensional, lakini pia ni exponential. Naposema multidimensional, maana yake yanagusa maeneo mbalimbali. Kama ni amani, sio kwako tu, kwa majirani, watu wako wa karibu, hata ikiwezekana nchi. Kama ni ushindi dhidi ya dhambi, matokeo yake ni wale ambao walikuwa wanaathirika wataokolewa kwa maisha ambayo umeyachagua. Kwa kama kuna kitu chenye nguvu kwenye maisha yako, neno la Mungu. Nikutie moyo mpendwa, jenga urafiki na neno la Mungu. Lakini nikuulize swali, naomba nikuulize swali. Je, kuna maeneo ya maisha yako kila unapotazama matokeo unakutana na ubutu, unakutana na kurudi nyuma? Kuna liko eneo kwenye maisha yako kila unapofanya juhudi za kusonga mbele unaona unazunguka kama mtu anayekimbia kwenye treadmill za gym. Yaani mtu anatoka mbio anakimbia hadi kilomita 20 lakini yuko hapo hapo tu. Unaona uko hapo hapo tu. Nina habari njema kwako leo, nataka tu nikwambie neno la Mungu likipandwa kwenye maisha yako kwa unyofu wa moyo, kama stori ya mpanzi na ile mbegu, linao uwezo wa kukufungua kutoka ulipofungwa katika ile repetition, marudio ya maisha ambayo unayaishi hayasongi mbele, na hata kukufanya kuwa mtu wa maana. Lina uwezo wa kugeuza historia ya maisha yako. Lina uwezo wa kukutoa kwenye huo mkwamo hapo ulipokwama hapo, neno likakufungua na kukupush kwenda mahali ambapo ni makusudi ya Mungu. Inawezekana maisha unayoishi umeshafanya utafiti wa siri, umegundua si makusudi ya Mungu, umegundua si mpango wa Mungu, kuna kitu hakiko sawa, kuna jambo haliko sawa, na unasema nami nataka kuona mkono wa Mungu. Mungu akubariki sana. Kuna mtu hapa ananiambia, anasema mtumishi wa Mungu, nami nimetaka hii mbegu kwenye maisha yangu itoe matokeo mara 100 kwenye maisha yangu. Sitaki matokeo ya mara 10, nataka mara 100 na zaidi na zaidi. Kama mbegu moja hutoa 100, baba, kama nikipanda mafungu 20 yatatoa 100 mara 20, 2000 matokeo kwenye maisha yangu. I need millions of results of the word of God in my life. Kwamba nataka mamilioni ya matokeo ya neno la Mungu kwenye maisha yangu. Ikiwa ndio kusudi lako, ikiwa ndio takwa lako. Unajua Mungu hampi mtu wishes kwamba I wish, natamani Mungu anifanyie kitu. Mungu anatoa zile wants. Ukikiwanti, yani ukikitaka kitu, anasema huwapa watoto wake matakwa yao. Ndio Mungu anatoa. Kwa unataka kuona matokeo ya neno la Mungu kwenye maisha yako, ndio sababu mimi niko hapa. Kazi yangu ni kushare na kukuombea ili kuanzia sasa uanze kuona matokeo ya uponyaji kupitia neno la Mungu kwenye maisha yako. Nataka kuona matokeo ya uchumi ulioinuka katika maisha yako. Nataka uanze kuona matokeo ya amani iliyopotea kwenye maisha yako. Nataka uanze kuona matokeo ya ushindi wa kila aina ya dhambi na mang'ang'anizi maovu yanayong'ang'ania maisha yako. Nataka uanze kuona matokeo ya progress, maendeleo kwenye maeneo ambayo kwako kulikuwa na giza na utusi utusi. Na hiki ndicho ambacho nataka nimwambie Mungu kwa ajili yako. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Neno amelisikia, naye ameamua kwamba ni mtoto wako na ni rafiki yako na anakiri kwamba kuna sehemu amekosea. Hata maisha yake kwako yawezekana anayashuhudia kwamba hayajawa sawa. Lakini nakushukuru Mungu wa mbinguni, maana qualification ya kuwa na kuwa naye karibu ni haya mapungufu. Maana kwako wanakuja wagonjwa wanatoka wakiwa wazima, wanakuja wadhambi wanatoka kuwa watakatifu. Katika jina la Yesu mpokee. Yako maeneo kwenye maisha yake, inawezekana anatafuta mchumba na mwenzi wa maisha wa maana kwenye maisha yake, lakini matokeo yamekuwa ni zero. Kwa nguvu iliyomo ndani ya neno lako Mungu, fungulia baraka ya familia katika maisha yake. Yawezekana ni uchumi wa kusuasua. Bwana, wewe ndiye ambaye ni mmiliki wa vyote, fungulia baraka. Yawezekana ni madeni, yawezekana kuna mikopo, yawezekana kuna vitu vyake ambavyo anafuatilia lakini vimekuwa havionekani. Katika jina la Yesu, kwa nguvu ya neno lako Baba, mpatie. Lakini kama ni magonjwa ambayo amekuwa akitafuna, akiondoa uhai mdogo mdogo kwenye maisha yake, nawe Mungu unataka kuona nguvu kubwa ya maisha yako, ya neno lako kwenye maisha yake, kalete ufufuko kwenye vitu vilivyokufa, kalete uhai kwenye vitu vilivyokufa. Baba Mungu, mtendee katika jina la Yesu. Mfunike na uvuli wa utukufu wako, njia zake zikawe ni wazi tangu sasa, giza lililo mbele yake litoweke tangu sasa kwa jina la Yesu. Baba, yani vipaji na vipawa vyake ambavyo vilikuwa vimefunikwa na lile giza, acha vitoke sasa. Mpe hali ya kupendwa, mpe hali ya kukubalika, malango yake yakafunguliwe, baraka zako zikamfuate hata milele katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.